Habari za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakukaribisha katika chaneli yetu hii ambayo tunakuwa tuna taratibu kila mara kuzungumzia masuala ya kitiba na afya kwa ujumla. Na katika siku ya leo mtazamaji wangu, nimekuandalia kitu kinachokwenda kwa jina la tiba inayokwenda kwa jina la dawa ya kupanga uzazi au dawa ya uzazi wa mpango. Na hii dawa ambayo tunakwenda kuizungumzia siku ya leo ni dawa ya asili kabisa ambayo itatusaidia katika swala la kupanga uzazi. Kuna upangaji wa uzazi wa aina nyingi, kwa kufuata kalenda na wengine wenye kutumia dawa, lakini katika siku ya leo sisi tunakwenda kuangalia dawa mojawapo miongoni mwa dawa ambazo zinasaidia kwa kiasi kikubwa ili mtu aweze kupanga uzazi wake. Bila kuzungumza maneno mengi, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kitu unachokiona hapo mbele yako ni ndio kitu ambacho tutakachokitumia kwa ajili ya kuweza kupanga uzazi, na chenyewe ni pilipili manga. Na sasa twende tukaangalie ni namna gani sasa ambavyo mtu atakayehitaji kupanga uzazi anaweza akaitumia pilipili manga hiyo ikamsaidia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba anaweza kupangilia uzazi na akaweza kupata ujauzito kipindi anapokuwa anahitaji kushika ujauzito. Sasa kwa yoyote yule ambaye atakayehitaji kuweza kupanga uzazi anatakiwa katafute kitu hicho mbele yako ambacho linafahamika kama pilipili manga. Ni maarufu sana, tumetumia kutumia katika mapishi mbalimbali, hususani vyakula na vile vile vinywaji kama uji na chai. Na sasa baada ya kupata kitu hichi hapo, unachotakiwa kukifanya cha kwanza, unatakiwa usage upate unga wake, na vile vile pia kama hutoweza kusaga si mbaya kwamba inaweza ikaharibu dawa, la hasha. Sasa utakachotakiwa kukifanya mtazamaji wa Perfect Treatment TV, mtu anayehitaji kupanga uzazi anatakiwa achemshe kijiko kidogo cha chai cha pilipili manga, alafu kisha anatakiwa achanganye na tangawizi. Sawa sawa, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Kwa hiyo utatakiwa kuchukua pilipili yako mtama, utachanganya na tangawizi. Pilipili mtama iwe kijiko kimoja, tangawizi vile vile kama utapata unga basi iwe kijiko kimoja. Baada ya hapo utachemsha, na baada ya kuchemsha utatumia kunywa. Hiyo ni njia namba moja. Au njia namba mbili, mtu atafanya kama ifuatavyo. Atasaga pilipili manga. Baada ya kuisaga atapata unga, lakini vile vile atasaga tangawizi, vile vile atapata unga. Baada ya hapo anatumia kale kakijiko kadogo kale ka sukari, kale kakijiko kachai, unatumia katika maji ya moto. Unachukua maji ya moto kikombe kimoja, unachanganya mule kijiko kimoja cha pilipili manga na vile vile kijiko kimoja cha tangawizi, alafu unakoroga vizuri, unakunywa. Sasa unakunywa wakati gani, mtazamaji wa Perfect Treatment TV? Na hapa inakuwa inawahusu moja kwa moja wanawake na sio wanamume. Kwa hiyo hapa itakuwa inawagusa moja kwa moja wanawake. Unatumia wakati gani? Unatakiwa kutumia wakati kabla ya mchezo, kabla ya tendo. Kwa hiyo utatumia glasi, nusu glasi moja kabla ya tendo, au utatumia glasi moja kabla ya tendo, na baada ya tendo unatumia nusu glasi. Kwa hiyo utatumia glasi moja kabla ya tendo, na baada ya tendo unatumia glasi moja. Hiyo kwa kiasi kikubwa itakusaidia katika kuhakikisha kwamba mtu unaweza ukapangilia uzazi. Hii dawa itakusaidia sana tu katika swala hili hapo la upangaji wa uzazi, lakini vile vile ina faida nyingine nyingi sana, lakini leo ningependa nikufaidishe faida kubwa moja tu ya kitu hichi ambacho mchanganyiko huu wa pilipili manga pamoja na tangawizi. Kidogo kwanza uelewe itakuwa ni kali kwa sababu ni vitu vyote viwili vinawasha sana, kwa hiyo ni kitu kikali sana. Kwa hiyo sasa faida nyingine za mchanganyiko wa aina hii hapa ni kwa wanawake ambao wanakuwa wanapata maumivu wakati wa tendo na vile vile wale wanakuwa wanakosa hamu ya tendo hamu ya tendo la ndoa. Watu wa aina hizi mbili wote ambao wanapata maumivu kipindi cha tendo Na wengine ambao wanakuwa hawana hamu, hapa nakuwa namaanisha wanawake, basi hii itawasaidia. Lakini sasa wao watatumia tofauti kidogo na yule mtu ambaye atakuwa amekusudia kupangilia uzazi. Kwa mtu ambaye anakuwa na tatizo la kupata maumivu na wale ambao wasiokuwa na hamu ya tendo, wenyewe watatakiwa kutumia glasi moja mara tatu kwa siku kwa muda wa siku 15. Kwa hiyo unaweza ukatumia ndani ya siku 15 mpaka 21, na baada ya hapo utaona tatizo lako limepona biidhnillahi alkarim insha Allah. Kwa hiyo sasa, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, leo siku ya leo nilikuwa nimekusudia kukupa faida ya vitu hivyo mtazamaji wangu. Kufikia hapo mtazamaji wangu sina cha ziada na kukumbusha wewe tu ambaye bado haujasubscribe, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usiwe unapitwa na mada mbalimbali, video mbalimbali tunazoziweka katika chaneli yetu hii. Na kutakieni siku njema ndugu watazamaji wa Perfect Treatment TV.